Na taarifa zetu. Chama cha wanasheria nchini LSK kimekwenda mahakamani kupinga agizo kutoka Wizara ya Fedha inayopunguza mgao wa fedha kwa idara ya mahakama. Hatua hiyo imevuruga shughuli katika idara ya mahakama kote nchini na LSK imesema kuwa agizo hilo linakiuka kanuni ya uhuru wa mahakama.
Na malalamishi dhidi ya agizo la Wizara ya Fedha kukata bajeti za matumizi za idara tofauti za serikali ikiwemo idara ya mahakama yanaendelea. Na hivyo awali nimeweza kuzungumza na baadhi ya mawakili hapa katika Mahakama Kuu ya Milimani ambako wamelalama kuwa kuna baadhi ya kesi zao ambazo zimelazimika kuahirishwa, zingine hadi mwaka ujao, zingine hadi mwaka wa 2022 kutokana na agizo hilo ambalo limeathiri kupatikana kwa fedha za matumizi za wale maafisa wa mahakama ikiwemo majaji kusafiri kuweza kusikiza hizi kesi katika maeneo tofauti ya nchi. Na ni malalamishi ambayo yamepelekea tume ya mawakili LSK kuwasilisha kesi kotini kulalama kuwa Wizara ya Fedha haina nguvu zozote kukatiza matumizi ya fedha ya idara ya mahakama na kuwa agizo hilo huenda likapelekea kutotekelezwa kwa sheria ama kutofanyika kwa haki kwa baadhi ya Wakenya ambao wamewasilisha kesi kotini kutokana na kuahirishwa kwa kesi hizi ambazo kunaendelea kufanyika. Na agizo tunafahamishwa limeweza kutolewa na mahakama ya juu kwamba agizo hilo lisitizwe kutekelezwa hadi kukamilika kwa kesi hiyo iliyowasilishwa na LSK kupitia mwenyekiti wa tume ya LSK Allen Gichuhi. Awali nilizungumza na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa John Mbadi ambaye pia ni mwanachama wa bajeti ya fedha katika bunge la kitaifa, na akanifahamisha kuwa awali walikuwa wamelalama kwa Wizara ya Fedha kuwa wizara hiyo haina nguvu zozote kukata bajeti za matumizi za idara za mahakama na bunge, manake hizi ni idara ambazo zina uhuru wake kutoka kwa serikali kuu, na hivyo agizo hilo ni kinyume cha sheria na ni makabiliano ambayo tunatarajia yataendelea wakati hiyo kesi ya LSK ikiendelea kusikizwa katika mahakama ya juu na mwafaka kupatikana labda kutoka kwa kesi hiyo, na ni matumaini ya wengi ikiwemo Wakenya ambao wana kesi katika koti tofauti kwamba